Waziri Mkuu Kassim Majaliwa ameitaka taasisi ya wamiliki wa malori nchini TATOA itoe elimu kwa madereva ili wajiandae na utekelezaji wa zoezi la usajili, waelewe namna ya zoezi hilo.
Kwa kuwa mfumo huu kimsingi utasajili madereva, ni watake TATOA mtoe elimu kwa madereva ili wajiandae vema na utekelezaji wa zoezi la usajili, huku wakijua faida na hasara, ili mkae pamoja muweze kuwa wanaelewa nini faida ya kujisajili kwao. Lakini nane, ni watake sasa madereva, najua hapa mko kwa uwakilishi, nenda mkajiorodheshe, kaingie kwenye kazi data, itawaletea faida huko baadaye, na hasa wakati huu mkiwa kwenye ajira, na hii itawafanya kuwa ni madereva wenye uhakika wa kazi zenu mnazozifanya. Lakini pia mtamwezesha mmiliki wa lori kuwa na uhakika wa usalama wa gari, mali anayoibeba, lakini pia uhakika wako wewe mwenyewe dereva. Hili lazima lizingatiwe nanyi madereva wenyewe. Kwa hiyo jitokezeni katika kusajiliwa kwenye mfumo huu ambao umeelezwa na yule mtoa mada ambaye alikuja hapa mbele yetu. Tisa, niwakumbushe madereva kwamba TATOA ni chombo ambacho kina ajiri kwa sasa. TATOA ni chama ambacho kinazalisha kwa sasa. TATOA ni chama ambacho kinafundisha namna ya ufanyaji biashara. Tukiwa tunaendelea na hili, madereva muone kuwa TATOA ndio mwajiri wa uhakika, na ajira yake yenyewe haiangalii taaluma. Ukiwa profesa utapata ajira, una digrii moja utapata ajira, umemaliza form 6 tu utapata ajira, umemaliza kidato cha 4 VETA unapata ajira, darasa la 7 utapata ajira, hata kama hujasoma utapata ajira, si ndio TATOA? Hongera sana TATOA. Muhimu ni kuweza kuendesha mtambo, gari na kutembea nalo kwa uhakika zaidi. Hapo ajira ndipo inapoimarika. Kwa hiyo ni jukumu letu sote kuhakikisha kwamba TATOA ni chama ambacho kinatakiwa kishikiliwe kama vile yai ambalo tunajua linatoa matunda mengi. 10, kama nilivyosema awali kwamba mwenyekiti wetu wa TATOA ameeleza umuhimu wa chombo hiki cha TATOA kuwa na kanzidata, na kwamba kanzidata hizi zitafanya kazi pamoja na serikali yetu kama vyombo vya udhibiti. Hivyo nizitake taasisi za serikali kutoa ushirikiano wa dhati kama nilivyotoa maelezo mwanzo na TATOA katika uendeshaji wa TATOA yenyewe bila kuingiza mikono huko, lakini muwe karibu na TATOA. Nataka nirudie tena hii, serikali msiingize mikono kwenye TATOA, waacheni wajisimamie wenyewe, waende, lakini muwe karibu nao katika kujua hasa changamoto na ushauri wa namna ya kuweza kuendesha chombo chao, na mjiridhishe kwamba chombo hicho akiingii kwenye migogoro. Wakiingiza mgogoro tu, serikali haitapata mapato, hatutapata fedha za kigeni na ajira itapotea.
Kwa madereva wathamini kama alivyosema Mheshimiwa Waziri Mkuu, wathamini ajira hii, waitumikie ajira hii na waienzi ajira hii, kwa sababu TATOA ndo nafikiri mwajiri pekee mkuu ambaye anaajiri bila kuzingatia elimu ya chuo kikuu, uwe profesa, uwe daktari, uwe na digrii moja, maadamu wewe una ile leseni na unaweza kuwa na nguvu ya kuoperate mtambo, basi unaweza kufanya kazi. Kwa hiyo waheshimu, kwa sababu ni kazi ambayo kama kazi nyingine ambazo.
Kwa upande wake, makamu mwenyekiti wa TATOA Rahim Dossa amesema zoezi hilo litawasaidia madereva kutatua changamoto na kuwa na madereva waaminifu watakaokuwa na maadili na kufuata sheria mbalimbali.
Kitu ambacho kimefanyika leo ni kuzindua database ya madereva kwa ajili ya controlling ya madereva ambao sio waaminifu, na pia kuangalia pia uwezekano wa kuwachukua madereva ambao ndio ambao watakuwa wazoefu na pia ambao ni wenye uwezo katika tasnia ya udereva. Na kulikuwa kunatokea na changamoto ambayo tulikuwa tunaipata sana ilikuwa ni kwamba madereva huwa wanafanya Matukio ya kutokuwa waaminifu kwenye kampuni nyingine au nakwenda kuhamia kwenye kampuni nyingine bila kufahamika. Kwa hiyo kwa kuzindua hii database, ina maana kama driver atakuwa amefanya jambo lolote ambalo baya kwenye kampuni moja, kampuni nyingine inaweza kumjua na pia ikachukuliwa hatua stahiki kwenye hilo. Itaenda kutatua matatizo yote ya migogoro pia, kwa sababu kwa kuwa na database mwajiri atakuwa na uwezo wa kumtambua au kumweka dereva ambaye ni mkorofi katika database ambaye watu wote ambao ni wanachama watakuwa wanajua. Kwa hiyo tutawachuja madereva ambao sio waaminifu na pia ambao wanajaribu kuitingisha sekta.
Tanzania Long Distance, kwanza kabisa tumpongeze Mheshimiwa Waziri Mkuu, lakini pia tuwapongeze vyama vya wamiliki kwa yale ambayo wao wameona yanafaa kutengeneza kazi data kwa ajili ya kuhifadhi nafikiri mambo mbalimbali yanayohusu wanaohusu wanachama wao, lakini pamoja na madereva wale wanaowaajiri. Sisi kama chama tunaunga mkono jitihada hizi, lakini pia tunamuunga mkono Mheshimiwa Waziri Mkuu kwa haya maelekezo aliyoyatoa, na sisi hatuko nyuma sana sisi kama chama. Ikumbukwe hata sera ya chama chetu cha madereva Tanzania Long Distance inasema hivi: tunatarajia ifikapo 2025 takriban katika madereva asilimia 80 au asilimia 70 madereva wote wawe katika hali ya mfumo mmoja. Kama unavyojua dereva ni muhimu sana. Dereva huyu ndo anayekuza uchumi wa nchi. Dereva huyu ndo anayekuza pato la taifa. Kwa hiyo dereva huyu tuna kila sababu sisi kama wadau wa maendeleo kuunga mkono jitihada zinazofanywa na serikali, lakini pia kuhakikisha madereva hawa wanakuwa sehemu moja, kuhakikisha kwamba wanaunganishwa katika mfumo wa TEHAMA ambao ni itakuwa ni Tanzidata, ili mwajiri yoyote akihitaji dereva atakwenda kwenye linki yetu ya chama cha madereva, atakutana na dereva anayemhitaji, atakuta fees ziko pale, mshahara uko pale, kila kitu kimewekwa pale. Mwisho wa siku atachukua dereva aliye mzuri. Tunakwenda kuondoa hii Kanzidata itakwenda kuondoa hili swala la kila dereva kwenda kugonga geti kuomba kazi, lakini itaenda kuondoa hii dereva kutafuta kazi akimaliza toka chuo NIT au chuo cha VETA au na kwingineko kwenda kutembea na mabahasha kutafuta kazi, hatimaye anapewa anahonga kupata kazi, hela analiwa na kazi asipate, au akipata kazi inakuwa ya masimango. Lakini ukiwa kwenye Kanzidata hii, ukifanya kazi sehemu vizuri, CV zako zitaingia kwenye system, hata mtu yeyote aliyoko nje ya nchi ataweza kuangalia na akatambua CV zako zimekaaje, hatimaye kupata ajira kwa wepesi zaidi. Kwa sisi kama chama tunapongeza jitihada zote zinazofanywa na wenzetu, lakini sisi pia hatuko nyuma. Mikakati ya chama chetu Tanzania Long Distance ndio hiyo, kwamba Watanzania madereva kuwaweka sehemu moja. Maana dereva kama alivyozungumza Mheshimiwa Waziri Mkuu, dereva ndio mlinzi wa mali zako. Mtu yoyote anayemdharau dereva, maana yake mtu huyu anajiandaa kudharau biashara yake. Kwa sisi kama chama tunaunga mkono jambo hili na tuko bega kwa bega sisi na yeye. Lakini pia tuunge mkono jitihada za Mheshimiwa Rais anazozifanya kubwa zinaonekana, lakini pia sisi kama chama tunaomba sasa ajaribu kuliangalia hili swala madereva, maslahi yao yakaweze kuboreshwa. Pamoja na haya yote yanayotengenezwa, lakini maslahi ya madereva yakaweze kuboreshwa. Dereva kulipwa shilingi 300,000 bado kwetu ni changamoto. Tunaomba dereva alipwe at least mshahara upande, usilingane mshahara kimo cha ndani kama wafanyikazi wengine. Ni kweli tamko imetoka mshahara ni 330,000, lakini kimo cha chini. Je, kimo cha chini kwa mtu gani? Tunaomba hili liangaliwe kwa mapana, lakini pia pamoja na haya ambayo tunakuyafanya yote ni mema. Tunasema mji waweze kujenga siku moja kukamilika, lakini sisi tunaenda taratibu, mwisho wa siku tutafikia malengo ambayo madereva wanahitaji kusikia.